Tubakie hapo hapo kabla ya kwenda kuangazia mengine kwa Asha Kifaranga. Hata hao ambao wamecheza umesema kwamba hawakucheza kwa kiwango moja kwa moja. Hakuna taarifa nyingine ambazo zinahusiana kwamba na wao pia wanadai katika uongozi wao?
Ya, taarifa zinasema nao pia wanadai, lakini sasa inawezekana wao ushawishi wao ni mdogo labda wa kwenda kupeleka malalamiko kwa uongozi. Unajua hata kama timu nyote mnacheza timu moja, kuna treatment tofauti.
Ndio.
Mfano tu Liverpool anavyotritiwa mtu kama Salah haiwezi kuwa sawa kama na yule Rio Ngumoha kwa sababu ya kila alichokifanya, umuhimu wao. Of course kila mtu ana umuhimu, lakini kuna kuzidiana. Sasa ikiwa labda watu wawili wanadai, hata anayedaiwa ataangalia kwanza uzito wa hao watu wawili, nani na nani, ndio uzito
Sio uhitaji.
Ndio uzito.
wenyewe sasa, sababu uhitaji sote tunahitaji.
Inawezekana kuna wawili hapa, kuna uzito na uhitaji. Kuna mchezaji bora ambaye huyu inawezekana hana uhitaji sana wa hii pesa, lakini kuna mwingine sisi anatudai, lakini hana kiwango kizuri sana, lakini ana umuhimu wake pia katika mchezo husika ama katika kikosi chetu.
Mimi nadhani watu watadili na huyo mchezaji bora, kwa sababu kama yeye ni bora anaweza kutupa sisi hicho kitu chake bora kikatusaidia, na sisi akitusaidia itatuwezesha pia kufanya vizuri kwenye ishu za fedha, na kesho na kesho kutwa tutamrudia yule mwingine ambaye pia naye ana umuhimu.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana hao ambao wamecheza chini ya kiwango wao hawakuwa na uwezo wa kudai kwa maneno, imebidi wakadai kwa vitendo. Baada ya kupewa nafasi wamecheza chini ya kiwango, hata wa management itashangaa, mbona leo hivi? Maybe wakifanya muamala wanaona wanaweza kuona watu wanachangamka.
Umechangamka.
Sasa tukaangalia Asha Kifaranga katika sakata hili ambalo Fatayo amezungumzia hapa. Ni nani ama katika uongozi haswa wa timu husika, likija swala zima la malipo hili kwa upande wa wachezaji pamoja na wamiliki wao ambao wanamiliki katika klabu husika, ni nani hasa anakuwa na jukumu zima la kuhakikisha kwamba wachezaji wanalipwa kwa muda, kuhakikisha kwamba timu itacheza katika ubora kwa kipindi chote bila kuwa na malalamiko ya hapa na pale?
Ni mlolongo mrefu, na unajua ubaya zaidi kwenye management ya timu zetu kuna vitu vingi vinaingiliana. Yaani wewe kit manager kwa mhasibu kwa timu zetu jambo la kawaida. Umefahamu vizuri? Huyu kit manager si ndo anatakiwa kuhakikisha timu ina vifaa ina nini, manake si ndo anatunza hivyo vifaa.
Ndio.
Yaani kuingia kwenye majukumu ya katibu unaweza kusema ni kawaida. Kwa hiyo management ya vilabu vyetu vingi huwezi kusema responsible anaweza kuwa ni nani. Lakini pia unapata tafakuri, hizi timu zinapata wapi fedha? Na imani kwenye timu ya New King kuna mhazini mkuu, ndio ambaye mhazini mkuu katika kila malipo au katibu katika kila malipo ya taasisi husika, si ndio? Manake ni lazima hayo malipo yapite kwa ridhaa yake, manake ni sahihi yake, si ndio? Na kwa taarifa kwa experience ndogo ni kwamba mhazini atatakiwa kuandaa ripoti, si ndio?
Ndio.
Tumetumia kiasi gani hadi sasa kwenye fedha ambazo tulikuwa tupo nazo, na hivi sasa tumepata tena kiasi fulani au hatujapata kiasi. Okay, kama tuna hichi tunaweza kumlipa Farafa, tukamlipa mwana hawa, tukamlipa na nani, tukabakia na kiasi hiki. Hivyo vitu vyote vinakwenda by document, maanake ni lazima viwe vimeandikwa. Sababu Farafa ukimpa milioni 100 tu atakwambia, ah, unajua alikuja Bilahi hapa akasema timu haina maji. Ushafahamu? Nikampa 50,000, lakini baadaye alikuja akasema sijui fulani hana viatu. Na inabidi akacheza mechi. Nikampa 100,000 akanunua viatu. Ah, tunafahamu vizuri?
Ndio.
Huu utaratibu unakaa vipi? Ni lazima uwe kila kitu kimeorodheshwa au kimeandikwa. Sasa unapata tafakuri kwanza kwenye vilabu vyetu. Kwa mfano, kwenye hicho kiasi ambacho anatoa mdhamini milioni 15 za raundi ya kwanza, si ndio?
Ndio.
Kwa kila timu mdhamini mkuu maana yake anamaanisha PBZ, si ndio? Milioni 15. Hii milioni 15 inatengenezwa vipi kuiwekea mazingira? Si umefahamu?
Ndio.
Tuna uwezo wa kuwalipa wachezaji. Okay, uwezo tunao. Sawa, twendeni. Manake kwa tafsiri halisi ya vilabu vyetu hiyo milioni 15 ni usafiri, ni maandalizi ya mechi. Si umefahamu vizuri?
Ndio.
Kwa sababu nikikuuliza Ni timu gani kati ya timu zetu za hapa Zanzibar ambayo ina kitega uchumi? Ukiachia mbali timu zina msuli pengine wa taasisi, yani kwa mfano sijui KVZ, KMK, JKU, Mafunzo, achana mbali hao.
Ndio.
Rudi kwenye timu kama Makumbi, sio vizuri, pengine hata nani Mlandege, sio fahamu. Yani timu zote za uraiani zinakuambia kabisa kama mtu fulani hana hiyo fedha ni ngumu tena timu kujisimamia, sio umefahamu vizuri? Na watu wengi ni kama tu kile ambacho kinatokea ni Yanga, japo kwa hivi sasa wao ni kama hizo hatua wanaanza kuzivuka, sio umefahamu vizuri? Kwa sababu tumemsikia mpaka rais wao kuna nyakati injinia anakwambia inafika wakati tunakwama, sio umefahamu vizuri? Lakini